Ndugu mpenzi na mtazamaji wa JUKOKI TV, na kushukuru sana kwa namna ambavyo unaungana pamoja nasi katika siku njema ya leo. Siku njema ya leo tunaenda kujifunza neno la Mungu ambalo lina kichwa kinachosema msimamo wa maandiko katika maombi. Hebu tufumbe macho tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wakati mwingine huu uliotujalia kuweza kujifunza neno lako katika channel yetu hii ya JUKOKI TV. Tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kutuongoza mwanzo hadi mwisho pamoja na msikilizaji na mtazamaji, ili sote kwa pamoja tuweze kujifunza na kulielewa neno lako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi. Tunaomba kwa jina lako Yesu, amina. Msimamo wa maandiko katika maombi. Msimamo wa maandiko katika maombi. Ukiangalia katika fungu la kwanza hadi fungu la 8 katika kitabu cha Luka sura ya 18 unapata kisa. Na kisa hichi anasema ya kwamba kulikuwepo na kadhi mmoja katika mji, lakini katika mji huo huo kuna mwanamke ambaye ni mjane. Lakini huyu mwanamke mjane akapeleka kesi yake kwa kadhi huyu ambaye ana sifa mbili. Sifa ya kwanza amchi Mungu, lakini sifa ya pili ajali watu. Anapomwendea anamwambia kwamba nipe haki yangu na adui yangu, lakini huyu jaji anaonekana anakataa kwa muda. Lakini mwanamke anakuja kila siku anaomba, tafadhali nipatie haki yangu, tafadhali nipatie haki yangu, tafadhali nipatie haki yangu. Lakini huyu jaji ambaye hafai anafanya nini? Anasema ijapokuwa mimi simchi Mungu wala sijali watu, lakini nitampatia huyu mwanamke haki yake, asije akafanya nini? Asije akaendelea kunisumbua. Asije akaendelea kunisumbua. Hebu soma pamoja nami fungu la 4 uangalie maneno hayo. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Anasema kwamba ijapokuwa simchi Mungu, lakini huyu mwanamke ananiudhi. Huyu mwanamke ananiudhi, mimi nitampatia haki yake. Sasa cha kuangalia hapa ni hiki. Huyu kadhi huyu, sawa? Huyu kadhi anafanya haya mambo yote sio kwamba kwa sababu amependa kutoka ndani ya moyo, hapana. Ila anachokifanya huyu kadhi, anasema kwa sababu amenijia mara kwa mara kila siku, huyu hachoki kunijia, yani kila siku hakati tamaa kunijia, mimi nitampatia haki yake ili asije akanichosha. Huyu mwanamke anachosha. Kwa hiyo anampatia haki yake kwa sababu amemjia kila siku, kila saa, yani kila siku yeye anakuja, naomba unipatie haki yangu kila siku, naomba unipatie haki yangu kila siku, naomba unipatie haki yangu. Kwa hiyo huyu kadhi, huyu hakimu ambaye hana sifa ya kumcha Mungu, hana sifa ya kuwapenda watu, hawajali, akajitafakari akasema ya kwamba nitampa haki yangu, haki yake, ili asije akanichosha akanijia kila siku hapa. Kwa hiyo ikawa hivyo. Kwa hiyo tunaangalia kwamba sisi nasi hatuna budi kumwomba Mungu kila siku bila kuchoka. Hatuna budi kumwomba Mwenyezi Mungu kila siku bila kuchoka. Angalia huyu hakimu alivyokuwa. Kwanza yeye hana sifa za Mungu. Mungu ana sifa tofauti na za hakimu kabisa. Kwanza Mungu wetu anajali, Mungu wetu ni mwaminifu. Unapomuomba anasikia maombi yako. Kila unachokifanya Mungu anasikia maombi yako, anasikia, anajibu maombi Mwenyezi Mungu. Kila unachomuomba Mungu anasikia. La msingi umuombe katika roho na kweli, yeye anasikia maombi yako, anasikia maombi yangu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kusikiliza maombi yetu. Hana sifa za kadhi, Kadhi yeye huyu jaji ambaye hafai, kwanza amchi Mungu, hana sifa ya kumcha Mungu. Kwa lugha nyingine unaweza ukasema huyu ni mpagani. Lakini pia huyu kadhi yeye hawajali watu. Unaweza ukasema kwamba ni mtu mbaya katika jamii, ni mtu asiyefaa, lakini anatoa. Mwenyezi Mungu yeye tunapomwendea usiku na mchana, hana ile ya kusema ya kwamba basi imetosha, wewe unakuja kwangu basi tumefanye hivi. Hapana, anatenda kwa sababu anasukumwa na upendo kukupatia iliyo kile ambacho anaona unakihitaji na unakiomba kwake. Kwa hiyo tusife moyo, Mungu wetu anatupenda na ndio maana anatusii tuendelee kumuomba na kuleta sala zetu na maombi yetu. Napo tunapoomba kuanzia fungu la 9 hadi fungu la 14 anatufundisha namna ya kujinyenyekeza katika maombi, kuutafuta uso wa Mungu na sio kujihesabia haki, kama mfano anaotoa kwa Farisayo na mtoza ushuru. Mtoza ushuru anajinyenyekeza, anasema mimi ni mdhambi, hata anajipiga piga kifua kwamba mimi ni mdhambi, sifai chochote. Lakini huyu Farisayo anasema kwanza mimi ninakutolea zaka na sadaka katika mapato yangu, ninatoa kila kitu. Kwa hiyo mimi sio kama wengine wasiofaa, wazinzi, wanyang'anyi na watoza ushuru. Kwa hiyo anajihesabia haki kana kwamba yeye ni wa muhimu kuliko wengine. Ndicho Mungu wetu anachotufundisha. La msingi ni kujinyenyekeza na kutembea katika unyenyekevu, kumtafuta Mungu kwa unyenyekevu. Tuwe tayari wakati wa kumtafuta, tumtafute Mungu kweli kweli. Kwa hiyo ndicho ambacho tunajifunza. Lakini tunapoendelea kuangalia msimamo wa maombi, msimamo wa maandiko katika swala la maombi, tunaangalia katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 fungu la 17. Tunaangalia neno la Mungu hapo linavyoendelea kutuambia. Neno la Mungu linasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Neno la Mungu bado linaendelea kutusisitiza ya kwamba tumuombe Mungu bila kukoma. Tumuombe Mwenyezi Mungu bila kukoma. Mungu wetu anapenda kila siku, kila saa tumwendee katika maombi. Tumuombe Mwenyezi Mungu, wala tusikate tamaa, wala tusichoke katika maombi. Lakini tunapata ushahidi mwingine wa maandiko. Tunaupata ushahidi mwingine wa maandiko katika kitabu cha Kutoka sura ya 9 fungu la 28. Fungu la 28 nalo linasema ya kwamba muombeni Bwana, muombeni Bwana kwa kuwa zimekuwa za kutosha ngurumo hizi kuu na hii mvua ya mawe, nami nitawapa ninyi ruhusa mwende zenu msikae zaidi. Hapa unaangalia kwamba Wamisri walikuwa huyu Farao alikuwa amegoma kuwapatia ruhusa wana wa Israeli waende kumtumikia Mwenyezi Mungu, waende zao katika nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, Mungu aliamua kuleta mvua ya mawe ili wapige. Lakini huyu Farao akagundua ya kwamba hawa watu wakimuomba Mwenyezi Mungu, kitakachofuata Mwenyezi Mungu ataondoa hii shida na matatizo yanayotukabili wa Misri. Soma nami tena sura ya 8 lile fungu la 8, uangalie ambavyo bado wanaendelea kuwahamasisha, Farao anaendelea kuwahamasisha watumishi wa Mungu ili waweze kumuomba Mwenyezi Mungu. Ndipo Farao akawaita Musa na Haruni na kuwaambia, muombeni Bwana ili awaondoe vyura, awaondoe vyura hawa kwangu, nami kwa watu wangu, nami nitawapa watu ruhusa waende zao ili wamtolee Bwana dhabihu. Unaona? Kwa hiyo bado huyu Farao kwa sababu ya moyo wake kuwa mgumu, Mungu anampiga tena kwa pigo la vyura, anampiga kwa pigo la vyura, anampiga kwa pigo la mvua ya mawe. Lakini bado Farao ana notions, Ana wazo ya kwamba hao watu wakimuomba Mwenyezi Mungu, Mungu ataviondoa hivi. Kwa hiyo tunaona msimamo wa maombi, msimamo wa maandiko katika swala la maombi vile vile. Lakini tunaangalia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tunamwangalia Eliya pale. Tunamwangalia Eliya. Eliya kati ya miungu wa pagani aliwahamasisha wamuombe Mwenyezi Mungu, wamuombe Mungu wao, huyo Mungu mpagani, huyo Mungu asiyefaa. Wamuombe, maana wamemshikilia, na yeye atamuomba Mungu wa mbinguni. Mungu wa kweli ni yule atakayejibu kwa kushusha moto kutoka juu mbinguni. Kwa hiyo aliwahamasisha waweze kumuomba Mwenyezi Mungu vile vile, waweze kumuomba Mwenyezi Mungu. Soma nami sura ya 18, sura ya 18 fungu la 24. Utaangalia neno la Mungu linavyosema. Nalo neno la Mungu linasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakisema, maneno haya ni mazuri. Kwa hiyo Eliya anawasihi hawa manabii wa miungu Baali kwamba wamuombe Mungu wao, na yeye atamuomba Bwana wa majeshi, na Mungu wa kweli ni yule atakayejibu maombi yao. Si nikwambie ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu anayejibu maombi. Unapomuomba na kwenda kwake, yeye anasikia maombi na anajibu maombi. Mungu wa kweli ni Mungu anayejibu maombi, anasikia watoto wake. Eliya hapa anawasisitiza waombe. Pigilia mstari yenu kwamba ombeni. Tunaangalia msimamo wa maandiko katika swala la maombi. Maombi ni swala la muhimu katika maisha ya Mkristo na mcha Mungu wa aina yeyote. Awe mtu wa namna gani, kumwomba Mungu ni swala la muhimu sana. Soma Zekaria sura ya 10 fungu la kwanza. Neno la Mungu linasema, muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni. Hapo unaposoma unaangalia Zekaria naye anawasihi watu wa zama zake, watu wa wakati wake, ya kwamba wamwombe Mwenyezi Mungu. Hatuna budi kumwomba Mungu, kumwomba Bwana mvua ya masika. Neno la Mungu hili lilikuwa ni juu ya taifa la Yuda, akiwatia watu moyo, taifa la Yuda akiwatia moyo ili kumwomba Mungu awasaidie katika ujenzi wa hekalu, lakini na kuwareform na kuwarevive, yani kuwaamsha ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu na kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kumbuka wana wa Yuda wamekaa utumwani siku nyingi, wamekaa utumwani, Wamekaa utumwani. Sasa wanaenda kumjengea Mungu na hekalu, lakini bado wana vitu visivyofaa, wana vitu visivyostahili. Anawaita wamuombe Mwenyezi Mungu ili Mungu aendelee kuwainua, Mungu awaongoze, aweze kuwapatia akili ya kumsifu na kumuinua, lakini waweze kujenga na kumalizia hekalu. Neno la Mungu bado linaendelea kuwasihi na kuwaagiza waweze kumwomba Mwenyezi Mungu kama ambavyo Mungu anakuagiza wewe, anakuagiza wewe, ananiagiza na mimi katika siku njema ya leo. Lakini pia alikomea hapo. Yesu anaendelea kusema, Yesu anaendelea kutoa mwito wake katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 fungu la 7. Mathayo 7 fungu la 7, neno la Mungu pia linasema kwamba Mathayo 7 fungu la 7 linasema hadi fungu la 11 linasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu wa namna gani? Neno pale linaendelea kusema Linaendelea kusema ya kwamba je, kuna mtu kwenu ambaye akija kuomba jambo fulani, kuna mtu ambaye ni baba, lakini mwanaye akimuomba yai anampatia nge, Hawa akimuomba samaki anampatia nyoka? Kama sisi wanadamu, wewe na mimi, ambao saa zingine tunaanguka dhambini, tunatenda uovu, kama sisi tunaweza kama sisi ambao ni waovu, lakini watoto wetu wakituomba jambo fulani tunawapatia, habari gani kwa Mungu ambaye anatupenda, ambaye upendo wake tunajua kwamba ni upendo ambao haupimiki, Upendo usiokuwa na kikomo. Habari gani kwa Mungu? Ndipo kwenye fungu la 12 anasema ya kwamba basi sisi tunaomuomba Mwenyezi Mungu kwamba basi yoyote ambayo tunahitaji kumuomba Mwenyezi Mungu, Mungu anasikia. Mungu anasikia maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaangalia neno hilo hilo analisema linazungumzwa tena katika kitabu cha Luka sura ya 11 fungu la 9. 11 fungu la 9 anasisitiza, anasema ombeni. Kwa hiyo msimamo wa maandiko katika maombi ni kwamba imetubidi, inatulazimu kumwomba Mwenyezi Mungu kama tunahitaji kuishi na kutenda na kufanya kama Wakristo wa kweli. Kumwomba Mwenyezi Mungu, kumsihi Mwenyezi Mungu. Kama sisi tunahitaji kuwa Wakristo wa kweli, imetulazimu kumwomba Mwenyezi Mungu bila kukoma. Kumwomba Mwenyezi Mungu bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma tena katika kitabu cha Yohana sura ya 15 fungu la 17, neno la Mungu linatuambia kwamba mkikaa ndani yangu, mkikaa ndani yangu, kama sisi tukikaa ndani ya Yesu, tuombe lolote tunalolitaka, yeye yuko pamoja, yuko tayari kutupatia. 15 fungu la 7 neno la Mungu linasema, 15 fungu la 7 linasema neno la Mungu, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo, nanyi mtatendewa. Kama tukikaa na kuishi ndani ya Kristo, neno la Mungu linasema kwamba ombeni lolote utakalo, nanyi mtatendewa. Haya yalikuwa ni maneno ya mwisho Yesu anayasema kwa wanafunzi wake ya kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi nitawatendea, nanyi mtatendewa. Neno la Mungu linasema 16:24 Yohana, neno la Mungu linasema tena 16:24, neno la Mungu linasema kwamba hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Anasema ya kwamba anawaambia wanafunzi wake kwamba hata sasa hamjaomba neno lolote, ombeni sasa, ombeni kwa jina langu nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatusihi, neno la Mungu linatuhamasisha kumwomba Mwenyezi Mungu. Kuomba, kuomba. Kumbuka haya ni ya maneno ya mwisho ambayo Yesu anayatoa kwa wanafunzi wake. Na mara baada ya kuyasema maneno haya, Yesu anaenda kutimiza utume wake pale msalabani. Kumbuka huu ujumbe ni kwa ajili yangu na ni kwa ajili yako vile vile. Ombeni, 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 ombeni. Kwa hiyo mwisho tunaona ya kwamba neno la Mungu linatusisitiza kwamba ombeni bila koma, ombeni bila koma. Ndugu yangu, msimamo wa maandiko katika swala la maombi ni halisi na ni hakika ya kwamba imetupasa kuomba sana bila kuchoka wala kukata tamaa, maana hapo ndipo tunapata nguvu, tunapata nguvu ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu, nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kusimama bila kuogopa chochote.
Wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tutakuwa na nguvu ya kumshinda mwovu Ibilisi kwa vile tumedumu katika maombi, tumedumu katika sala, tumedumu, tuko connected na Mwenyezi Mungu, tumeungana na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linakusii, neno la Mungu linakusii, neno la Mungu linanisii kumuomba Mwenyezi Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Kuna mwingine anaomba anakata tamaa, lakini unapolifunua neno la Mungu linakwambia ombeni siku zote pasipo kufanya nini? Pasipo kukata tamaa. Muombe Mwenyezi Mungu, maana hapo ndipo ambapo tunapata nguvu. Yesu katika maneno yake ya mwisho katika kitabu cha Mathayo sura ya 26 fungu la 41 aliwaambia wanafunzi wake akisema ya kwamba kesheni msije mkaingia katika majaribu. Kesheni msije mkaingia majaribuni. Yesu alifahamu, Mungu anafahamu ya kwamba sisi tunapomuomba Mwenyezi Mungu tunafanya nini? Tunayashinda majaribu. Na ndio maana shetani anapambana kila siku, anawafanya watu siweze kuingia katika maombi, maana anajua tukiingia katika maombi matokeo yake anapata pigo kubwa, nguvu zake zinaharibika, hana uwezo tena wa kufanya chochote, kwa sababu anaogopa nguvu ya maombi vibaya sana. Mungu, na ndio maana anatusii katika siku njema ya leo kuomba na kumtumikia yeye, kuomba na kusimama pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi inatusaidia kupata nguvu, tunapata ujasiri, tunapata ujasiri, tunapata ujasiri, tunapata imani, tunapata nguvu isiyo ya kawaida. Mitume walipokuwa wameusubiri kumwagiwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, walijisimika sana katika maombi. Wewe na mimi tutapata nguvu vile vile kupitia maombi. Msimamo wa maandiko katika swala la maombi ni halisi, ni hakika. Na neno la Mungu linatuhamasisha tuombe, na neno la Mungu linatusihi tuombe, tumtumikie katika maombi, tuombe, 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 na waombee watu. Hata kama mtu ni mpagani kiasi gani, hata kama mtu amjui Mwenyezi Mungu kiasi gani, muombe Mwenyezi Mungu kila siku. Maombi yanabadilisha, maombi yanabadilisha. Enoko alikuwa muombaji, Elia alikuwa muombaji, mitume walikuwa waombaji, manabii walikuwa waombaji, hata watu ambao walipata kufanikisha wote walidumu katika swala la maombi. Wewe na mimi tutapata nguvu katika maombi kama neno la Mungu linavyotuhamasisha tuombe. Ombeni, ombeni. Dai ahadi za Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, ulisema ya kwamba tuombe, na mimi nimekuja kwako katika maombi. Muombe Mungu katika roho na kweli. Mungu haachi kukupatia yale yaliyo mahitaji yako. Mungu haachi kukupatia kile ambacho unakiomba. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu, Mungu akuinulie nuru ya uso wake, ili uweze kuyakabidhi maisha yako katika maombi, ili uweze kuweka kila jambo katika maombi. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Na kukaribisha sana katika chaneli yetu pendwa ya JUKOKI TV. Kumbuka JUKOKI TV ipo kwa ajili ya kutangazia ulimwengu habari za Injili, habari za Yesu Kristo, hususani sana katika maombi, hususani sana katika kile ambacho Kristo anakitenda kwa ajili yako, kwa ajili yangu katika muda huu na masaa haya. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa JUKOKI TV, wakati huu unaposikia Yesu anafanya jambo fulani kwa ajili yako, na jambo analolifanya Yesu kwa ajili yako wakati huu na masaa haya ni maombi. Yesu anaomba sasa kwa ajili yako. Wewe nawe jitambue, muombe Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu bila kukoma. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu. Karibu sana tena na tena katika chaneli yetu ya JUKOKI TV. Naomba hivi na mimi pia naomba ya kwamba Mungu akusaidie, Mungu anisaidie, tudumu katika kuomba. Basi tufumbe macho tupate kumuomba Mwenyezi Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mfalme unaishi juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa neno lako. Tunaomba utubariki, tupatie nguvu ya kuomba na kujikabidhi mikononi mwako. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.